Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Uwanja wa Simulizi, na hii ni simulizi mpya ikiwa episodi yake ya kwanza au hatua yake ya kwanza, na simulizi inakwenda kwa jina la Nimekukumbuka Mama. Kama hujaweza kusubscribe YouTube channel yetu, basi cha kuweza kufanya ni kubonyeza neno subscribe lililopo chini ya video ambayo unaitizama. Kwa kufanya hivyo utaweza kujihakikishia kupata simulizi zetu kwa wakati, yani pale ambapo tunakuwa tunazi upload wewe unakuwa wa kwanza kuzipata kabla ya wote, kwani hapo tayari unakuwa umeshakuwa mwanafamilia wa Uwanja wa Simulizi. Simulizi yetu inakwenda kwa jina la Nimekukumbuka Mama. Ni simulizi nzuri, ni wewe tu kufuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, kwani mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Sasa tunaweza tukaendelea. Ni miaka kadhaa sasa imepita tangu uondoke hapa duniani. Ulipoondoka kipindi ambacho bado nilikuwa nakuhitaji sana, kwani nilikuwa bado sijapevuka kiakili. Nilikuwa nina mengi sana ya kutaka kujifunza kutoka kwako, kwani wewe ulikuwa ni mwalimu mzuri sana kwangu. Nilikuwa naukumbuka ule usemi wa wahenga usemao, asiyefunzwa na mamaye basi hufunzwa na ulimwengu. Nilikuwa naogopa sana usemi huo. Ulimwengu usingeweza kunipa mafunzo ambayo ningeyapata kutoka kwako. Huo ni ukweli usiofichika. Kwa sasa hauko tena na mimi hapa duniani, lakini ninakumbuka yale machache ulionifunza, japokuwa nilikuwa bado sijakomaa kiakili. Na haya ndiyo yanayonipa mwongozo maishani mwangu. Kuna kitu kimenifanya nikukumbuke mama yangu. Siku za mwisho wa uhai wako sikupata kabisa nafasi ya kuagana na wewe. Huenda ningepata kauli yako ya mwisho. Nakumbuka ulikuwa unaumwa sana. Sijajua ni maradhi gani yalikuondoa hapa duniani. Ndiyo, mara ya mwisho ulikuwa unasema moyo wako unakuuma sana. Muda mfupi baadaye ulikuwa unalalamika maumivu makali sana ya tumbo. Ukiwa katika hali hii, ghafla miguu yako ikaanza kuvimba. Hiki ndicho kilikuwa kipindi kigumu sana kwako, kwani ulikuwa huna nyendo tena. Muda mwingi ulikuwa unalala tu kitandani. Ni kipindi ambacho ulikuwa unapenda sana niwe karibu yako. Ulinionyesha dalili za wazi wazi kwamba kuna kitu ulikuwa unataka kusema kwangu. Mbona hukuniambia sasa? Ikaanza kupotea. Mara ghafla hali yako ikaanza kubadilika. Ulikuwa huna kauli tena, badala yake ulikuwa unaongea kwa vitendo. Nilikuwa katika wakati mgumu sana, nikajikuta nabubujikwa na machozi. Ulinionyesha ishara kwamba nisilie, badala yake nikuombee. Niliamua kufanya hivyo huku nikiwa na hofu kubwa sana kutokana na ule muonekano wako. Haukuwa binadamu wa kawaida tena. Nahisi ulikuwa uko katika zile dakika za mwisho kabisa za kupoteza uhai wako. Sijui nimekukumbuka nini. Mwanao sikuwa furahani tena. Kichwani kwangu nilikuwa nawaza vitu vingi sana. Hivi ni kweli unaondoka na kuniacha mpweke? Nilijiuliza maswali mengi sana kichwani mwangu, tena yasiyokuwa na majibu. Unajua nini? Wewe ndiye ulikuwa mtu pekee wa kuniangalia, kwani kipindi hiko baba yangu alikuwa ameshaaga dunia siku nyingi. Unadhani ni nani angenishauri? Au ndio ulitaka dunia inifunze mama? Nikajikuta na kufuru Mungu. Nilijihisi nisingeweza kuishi bila wewe. Ukiwa kitandani huku mwili wako ukiwa umedhoofika sana kwa maradhi, hukutaka kuniona nikiwa na huzuni. Katika mazingira ya utatanishi ukapata nafasi ya kusema neno. Ni kitu gani kinakuliza? Subiri kwanza mwanangu. Kama kulia utalia sana mara baada ya mimi kuondoka katika uso wa dunia. Kwa sasa endelea kuniombea ili nipate mwisho mwema. Nakupenda sana mwanangu, lakini sina namna. Najua utapata tabu sana. Siku zote ulikuwa unajiona mdogo sana ukiwa na mimi. Kwa sasa jifunze kuishi bila uwepo wangu duniani. Hii haikuwa kauli njema kwangu. Hapa ndipo nilipoamini kwamba muda mchache ujao Utaondoka hapa duniani, kwani dalili ilijionyesha hilo mama yangu. Mwanao nilikuwa sina nguvu tena, nilikuwa natamani kuona yale uliyokuwa unayasema, ni kama ulikuwa ndotoni. Nilikuwa natamani kuigeuza nyekundu kuwa njano, ni kitu ambacho hakiwezekani abadani. Kipindi hiki sikuweza kabisa kujizuia kulia. Nilikuwa na maumivu makali sana moyoni mwangu. Asikwambie mtu bwana, haya mambo yasikie tu kwa mwenzio na wala usiombee yakukute. Ukiwa katika hali mbaya sana, sijui ni uchungu wa mwana ujuaye mzazi, uliweza kunyanyuka na kuchukua kitambaa chepesi na kuanza kunifuta machozi. Hali yako ilikuwa mbaya sana, kwani ulikuwa umedhoofika mno. Sijui ulipata wapi nguvu za kunyanyuka. We acha tu. Hiki ndicho kitu kinachonifanya nikukumbuke sana mama yangu. Ulikuwa na mapenzi ya dhati kwangu. Nimelishuhudia hili kwa vitendo na wala sijaambiwa na mtu. Acha niendelee kukuombea mama yangu. Mwenyezi Mungu akuondolee adhabu ya kaburi na makazi yako yawe mahali pema peponi. Ndiyo, haukuwa na baya kwangu. Nikiwa katika utulivu wa hali ya juu, huku nikiwa na bubujiko na machozi ya maumivu makali sana moyoni mwangu. Nilikuwa nategemea kusikia kauli yako ya mwisho kwangu, lakini haikuwa hivyo. Pumzi zako zikaanza kukata, ulikuwa unapumua kwa shida sana. Kijasho chembamba kikaanza kukutoka. Nafikiri ulikuwa unapigania uhai wako. Nikiwa sina hili wala lile, nikajikuta naondolewa mahali pale. Nakumbuka alikuwa mjomba wangu ndiye alinitoa mbele yako. Sijui alikuwa na maana gani. Nilikuacha ukiwa katika wakati mgumu sana. Muda mfupi baadaye, mama yangu mdogo alikuja na kusema maneno haya: hutakiwi kulia wakati mama yako akiwa katika hali ile. Kitu cha kufanya ni kumwombea tu. Inawezekana mamangu mdogo aligundua kitu. Ndiyo, aliongea kwa kauli ya kishujaa sana. Kitu cha kushangaza, na yeye alikuwa na bubujiko na machozi. Ile hali ile haikuwa ishara njema kabisa kwangu. Mama yangu mdogo alienda na kutuacha mimi na mjomba wangu. Nilikuwa natetemeka mwili mzima. Ile ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu kuwahi kutokea hapa duniani. Mara mama yangu mdogo akaja tena. Mama yako anakuhitaji, lakini nakuomba sana usilie. Kuna kitu anataka kukwambia. Kwanza futa hayo machozi yako, alafu jikaze japo kiasi kidogo. Wewe ni mtoto wa kiume bwana. Nilifanya kama alivyoniambia. Akanishika mkono na kunipeleka mbele yake. Huwezi amini, nilikuwa sina nguvu kabisa. Nilishindwa kabisa kutembea. Mjomba alinisaidia kunisogeza mahali ambapo mama yangu alikuwa amelala. Ukweli ni kwamba alikuwa yuko serious sana. Alinitazama kwa shida, kwani macho yake alianza kufumba. Midomo yake ilikuwa inatetemeka, ni kama alikuwa anataka kusema maneno fulani, lakini alikuwa hana uwezo kabisa. Ghafla akavuta pumzi kwa kiasi na kushusha. Mara akafumba macho yake. Hakuwa na kauli tena. Kumbe ndio alikuwa mwisho wa uhai wake. Roho yake ikatoka na kuacha mwili pekee. Ile ilikuwa mara yangu ya kwanza kumshuhudia mtu akifa. Tena ilinitokea kwa mama yangu kipenzi. Sikuamini kabisa macho yangu. Nikapatwa na ujasiri wa ghafla. Nikajisogeza mpaka mahali alipokuwa amelala. Nikachukua mkono wangu na kuuweka kifuani kwake. Nikaanza kumshikashika huku na kule. Pumzi zake zilikuwa zimekata kabisa. Ilikuwa ni ishara ya kwamba hayuko tena duniani. Pale ulibaki mwili wake pekee. Roho yake iliacha mwili. Nilimtazama usoni, ni kama alikuwa amelala vile. Nilizidi kuumia moyoni mwangu. Nilimuita kwa jina lake, lakini hakuitika. Mama, mama, mama. Nilimuita zaidi ya mara tatu. Hakusema kitu chochote kile. Nilihisi huenda hakusikia. Nikamuita tena na tena. Hali ilikuwa vile vile. Alikuwa hana kauli tena. Da, unajua ni kitu gani kiliendelea? Nimekukumbuka Mama ndio jina la simulizi, na msimulaji wako ni Isaya Beda Faustin. Na usisahau kusubscribe.